Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwetu. Leo tutakuwa na vileja vya ufuta vya tende vya hamira. Tuna unga hapa kikombe kimoja na nusu na tende gramu 120, siagi ambayo imechemshwa gramu 100, kokoa vijiko viwili, maziwa vijiko 5 ambayo tumetia na nusu kijiko cha hamira, mtindi kijiko kimoja na ufuta nusu kikombe, robo kikombe ya semolina na nusu kijiko cha habasoda, sukari robo kikombe, baking powder kijiko kimoja, asali kijiko kimoja na arki ya vanila na rozi na kungumanga. Tutaanza kusaga kungumanga kidogo katika unga wetu. Tutaweka semolina na black seed, baking powder, sukari, tutaichanganya. Tutaweka mtindi wetu na siagi yetu ya moto, tutachanganya mchanganyiko wetu. Na utakapokuwa tayari, tutaweka vanila na rozi katika maziwa ambayo tumetia na hamira kidogo, alafu tutamimina kwenye unga. Tutachanganya iwe kitu kimoja, na tutaweka ufuta kidogo kwa ndani. Tutafunika na tutaanza kuchanganya tende na chocolate ili kupata rangi nzuri. Na kama mnaona donge letu la tende limekuwa na rangi nyingine. Tutaanza kusukuma. Na baadaye tutasukuma donge la unga. Na kuweka kwenye tende kwenye unga ili tupate kusukuma, na tutakata pembeni ili kuweka sawa tende na unga iwe sawa. Utaroli Tutachukua asali kupakaza ili kukava ufuta wote kwenye roli yetu hii ya unga. Na hakikisha imekava yote. Na umeona sasa ulivyopendeza. Unaweza kutumia kisu kama hicho ama kata yoyote, ama utakata design unayopenda. Na unaweza kukata size yoyote mwenyewe, kuwa vidogo, kubwa. Na baadaye tutachoma kwa moto wa 180 kwa dakika 15 mpaka 20. Na sasa vileja vyetu viko tayari. Hivi vileja ni vizuri, vitamu na viko crunchy. Nategemea utavipenda. Eid Mubarak.